Katika Biblia tulisoma kuhusu the prodigal son ama the lost son. Kwa hivyo ama mtoto mpotevu. Kwa hivyo katika kipindi cha Becky siku ya leo, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunamwona Junior akirudi kwa magoti kwa mansion. Alitoka na kiburi lakini anarudi kwa magoti. Tunaweza sema ya kwamba ni afueni kwake kwa sababu ameamua kuhumble. Ameamua kurudi chini kwa sababu aligundua ya kwamba akiendelea kuwa na kiburi hakuna mahali ataenda. Hii ni baada ya the lawyer of their family ama family lawyer aliweza kumshauri ya kwamba Junior, the only way utarudi huko ama utarudi sawa ama utapata afueni ni kurudi chini na urudi kwa Lexi na ukaweze kuzungumza na Lexi. Hilo jambo lilikuwa nzito sana ndani ya roho ama ya moyo wa nani? Wa Junior. Lakini akamwambia lawyer, by the way, ni sawa. Na hivyo basi hakupoteza muda. Junior ndio huyo akarudi kwa mansion. So tutaona leo Junior akirudi kwa mansion huku akiwa amenyenyekea. Anapigia hadi Sanchez magoti. Sanchez kwa mara ya kwanza tunamuona akimcontrol Junior ama akimfokea Junior, akimwambia kwamba hapa hautaingia, lakini tunaona Junior anaingia. Madhumuni yangu ya kuleta hii video ama yenye unatazama hii ni kwamba kukuonyesha tu ya kwamba Junior anaenda kuanza maisha mapya. Anaanza, niseme tu anazaliwa upya, kwa sababu already ameenda kwa ghetto akateseka. Na hiyo ndio real life. Sometimes unaweza kuwa unadhani hautawahi kosa, lakini life siku moja inakuchapa, unarudi kwa ground. Na ukirudi kwa ground unang'ang'ana hadi unaamka. Wakati unaamka, una humble manze, unasema sitaki kurudi penye nilikuwa. Kwa hivyo Junior sidhani kama atachezea hii opportunity. Na kama anaweza mea tena kiburi kwa sababu ako ndani ya mansion, tutakuja kujua. Na huenda kitu mbaya sasa kinaweza mfanyikia hadi hata sasa akaelekee kufungwa jela. Lakini hatutarajii kumuona Junior akimea pembe tena wakati atafika kwa mansion. Tunaamini anaenda kule ili akaweze kuweka maisha yake sawa. Kumbuka Jeff ambaye ni mtoto wake ambaye alizaa na Becky yuko shuleni, anahitaji school fees. Okay, Tito ameweza kumlipia. Katika episode iliyoweza kupita tuliona Tito akalipa hizo pesa. Lakini Tito atafanya hivyo mara ngapi? Na tukitia maanani ya kwamba Jeff si mtoto wa Tito, kwa hivyo huyo ni babake wa kambo, tuseme hivyo. Kwa hivyo hata mjukumia Jeff milele. Mtu tu ambaye atafaa kumsaidia Junior ama anafaa kumsaidia Junior, Jeff ni Junior ambaye ni baba yake. Kwa hivyo Junior anaamua kurudi kwa magoti siku ya leo Thursday kwa mansion. Na tunaona anaweza kusamehewa na nani? Mamake Lexi, hadi anampromise kazi. Anamwambia ataongea na Lexi, Lexi akazungumza na HR waweze kumtafutia angalau nafasi ya kazi akaweze kujishikilia. So katika episode ya kesho siku ya Friday tunatarajia kuona iwapo Lexi atamtafutia nani? Junior kazi. Tunataka kuona itakuwa vipi. Na je, Junior wakati ataanza kufanya kazi atakuwa na behave kivipi? Ama mbeleni ataanza kumea kiburi? Uko na maoni gani? Unadhani Junior atazidi kunyenyekea vile ameingia leo, vile ataingia leo, ama Junior ni yule yule ataamka tena, ile roho ya mama yake itamwamkia tena, aanze sasa kutafuta hiyo mali kwa lazima ama by fire by force? Niache comment yako pale manze, na kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike. Asante sana kwa wale ambao wana subscribe, asante kwa wale ambao wanarudi kuwatch video zangu ama zetu pale hapa Tom wa Roberto TV. Uko nami hapa hivi Tom wa Roberto, na tupatane kwa video nyingine ya nikiongelea kuhusu Becky ya Friday. Bye bye.